Kitabu cha Luka Mtakatifu 5 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza, na nitasoma. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, twega mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu alikuwa ameenda kuhubiri na akaona vyombo viwili vimewekwa kando za kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni chombo chake Simon Petro, na alikuwa ametafuta samaki usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu mwanzo akatumia kile chombo kuhubiria watu habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomaliza kuhubiri, akaambia Simon aweke chombo akashushe nyavu zake wakavue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Simon alikuwa amini, usiku mzima hawakupata samaki hata omena. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii ni mchana, anaambiwa nyushe nyavu akavue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mchana na walikuwa wamezoea samaki wanavua usiku, mchana huwa zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu huwa anataka kufanya mambo ile wanadamu wanaona haiwezekani, kwake ndiyo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Petro akawa na shauku, anaona atachoka tena bure, akamwambia, Bwana mkubwa, tumevua samaki usiku mzima hatukupata kitu, lakini kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya neno lako, neno linalotoka katika kinywa cha Mungu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo Simon Petro akalikubali, akajua tu neno linalotoka katika kinywa cha Mungu lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mchana na amesema nitashusha nyavu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa katika shida miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haiwezekani. Umelia usiku na mchana, umetafuta misaada kwa watu wengi, haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu moja tu linaweza likakutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinena neno lake ni hakika na amina. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachotoka katika kinywa cha Mungu kupitia kwa utumishi wake huwa kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote utakachoambiwa na mtumishi wa Mungu, penda sana kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nina ushuhuda ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu akanipigia simu, hata kuinuka siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda chooni nashikiliwa na anti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia simu akaniambia Mungu amesema umepona. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia amina. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo siwezi nikainuka, niko chini, lakini ni kwa ajili ya neno lililotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu nikainuka na nikapona, na leo niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linalotoka katika kinywa cha Mungu huwa ni neno la maana sana kwa watu wake, ukiliamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Simoni akaambiwa nyushe nyavu zake akavue samaki, na ni mchana, na samaki huwa unatolewa usiku, na huo usiku wameshinda usiku mzima hawajapata samaki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukutumia saa ukiwa uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Akutumie ukiwa mgonjwa ukahubirie watu. Bwana Yesu asifiwe.
Utapata uponyaji wako ukiombea watu wapone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatumia kile chombo cha Simon kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anajua tu walishinda usiku kucha, si ati alikuwa ajui, alikuwa anajua. Walitumia hicho chombo kuvua samaki hawakupata. Lakini kwanza kumwambia nenda ukavue samaki ndio ahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia hicho chombo kuhubiri habari njema. Ndio ujue neno la Mungu ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu yengine ni ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka Petro Simoni aende avue samaki mwanzo. Angetumia hicho chombo apate samaki angeenda kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakitumia mwanzo kuhubiri neno la Mungu. Watu wakaokoka, watu wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweke neno la Mungu mbele, kazi ya Mungu tuweke mbele, zetu tuweke nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka Mtakatifu 5 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Na nitasoma. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, twega mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu alikuwa ameenda kuhubiri na akaona vyombo viwili zimewekwa kando za kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni chombo chake Simon Petro, na alikuwa ametafuta samaki usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu mwanzo akatumia kile chombo kuhubiria watu habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomaliza kuhubiri, akaambia Simon aweke chombo, akatusikia neno la Mungu na neno lililotoka katika kinywa cha Mungu, zile vyombo vikajaa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Sikaanza kukatika, wakaitisha za wenzao, wakaja wakawasaidia, wakajaza na chombo cha pili, zikawa ziko karibu kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa katika neno la Mungu, kuhubiri habari njema ya Mungu, kupona kwako kutaponya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa katika Mungu na akuponye, ukuhubiria mwenzako aliyekuwa mgonjwa, umwambie mimi nilipona. Bwana Yesu asifiwe. Atapona kupitia ilo kuponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu. Ukibarikiwa kama umeokoka, hizo baraka zako utazigawia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaita wenzao wawasaidie samaki. Baraka zako zitasaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuinuliwa kwako kutainua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukae katika utakatifu wa Mungu, utafuta wengine katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wataona utakatifu ulio katika ndani yako, utafuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Simon Petero alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana.
Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukifua watu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akatolewa katika kuvua samaki, akaanza kuvua watu, akiwaleta katika nyumba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoinuliwa, unapotembea katika utakatifu, unapokaa katika wokovu, utafuta wengi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hautang'ang'ana, hautatumia nguvu zako, sababu uko na nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia wewe kuleta watu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakutumia wewe kuponya walio kuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautang'ang'ana, hautalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya jambo tu na ni kwa ajili uko na Mungu, hilo jambo linaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakung'ang'ana tena kuvua samaki, alianza kuvua watu, kazi ambayo ina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri neno la Mungu huwa ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaa mtakatifu hautang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine huwa ninakaa naanza kuombea kitu kwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaomba mara nyingine ni kama siko serious. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mahali inaniuma, ninaambia Mungu, wewe ni Mungu unayeponya. Hata sifungi macho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuumwa ninataka ikaniondokee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaomba kwa masaa ama dakika. Hata naweza kuwa nilikuwa naomba nilale, lakini nasikia kuna mahali kuna niuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wakati nilikuwa naumwa na ninasema ni figo ama ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikiza kwa siku mbili, nikaona hii si kawaida. Siku ya tatu nikiomba nikilala, nimetulia hapo mahali nikasikia kumeuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Niliekelea mkono tu na nikamwambia Mungu, sitaki kuumwa tena katika jina la Yesu. Huo uchungu kaniondokee na sijaisikia tena. Bwana Yesu asifiwe. Sikufunga nikaomba, nilitamka tu, na ni kwa ajili neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uchungu ikaniondokea, na nikakaa nikafikiria, nikasema Pastor huwa anatuambia siku zingine ni vile tunajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kuumwa nikajua kweli huwa tunajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema sipigii pastor simu, na hiyo kitu iliniondokea mpaka wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema Mungu huwa yuko karibu nasi kufanya kazi na sisi, ni sisi huwa tuko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaambiwa usiogope, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia hiyo siku Petro akaanza kuhubiri neno njema, akaanza kuhubiri habari njema kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na Petro alifanya miujiza mingi kupitia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka zikamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuona Petro alikuwa maskini sababu aliacha kazi yake ya uvuvi wa samaki akaanza kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ni kile kitu. Kuhubiri neno la Mungu huwa unajihubiria wengine mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamka baraka kwa watu, kumbe Mungu anaanza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaombea mtu abarikiwe, unabarikiwa usipokujua. Bwana Yesu asifiwe. Unaombea mtu aliyekuwa anaumwa, unapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea mwenzako mema, yale mema yatarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa amani, tuko katika dunia ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Yesu kila kitu kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Yohana. Kwa hiyo Twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Ukiona mambo yale Mungu anafanya, hauna haja ya kuuliza. Unajua tu huyu alitoka kwa Mungu na alitumwa ni Mungu, ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa kama sadaka kwetu, tukapate kupona, tukapate wokovu wa bure. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu wa Mungu akitumiwa na Mungu, usiulize maswali, jua ametumwa na Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, kwa kuniacha mimi peke yangu. Lakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika wokovu, marafiki wengi watakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu zile njia ulikuwa unaenda nazo umeziacha, watakuwa kando na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nao, na ni afadhali kukaa na Mungu kuliko kukaa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakuongoza kwa mabaya tu, lakini ukiwa na Mungu yuko na wewe, hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ndani ya Yesu tusaidie washindi, sababu yeye alishinda ulimwengu na sisi tuko ndani yake, tutashinda ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yatakuja tu, lakini hayatatushinda sababu tuko na Mungu na alishinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jaribu lililomshinda. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu hakuna kitu kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawahakikishia wawe na amani ndani yake. Ulimwenguni, duniani kuna dhiki, kuna mambo mengi ya kurudisha mtu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukutoa katika wokovu yako, maneno ya watu. Unaweza kuwa mgonjwa uone uponi ukaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna dhiki, kuna mateso na kuna shida, lakini ukiwa na Yesu, ukiwa ndani ya Yesu utashinda kama vile yeye alivyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushike njia za Yesu na tukae ndani yake, nasi tutashinda. Tutawaleta wengi katika nyumba ya Mungu, tutatoa wengi katika giza kuwaleta katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ako naye nuru na sisi tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana.